Una namba ya Diamond kwenye simu yako?
Nilikuwa nayo kipindi fulani, nilipohisi amenikosea nikaona sina ulazima.
Yo, ni aje watu wangu, it's your boy Runtownhb hapa hivi tena, karibuni tena kwenye Runtechtv. So guys, video ya leo tunaongelea kuhusu Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, ugomvi wao, kwa nini mpaka sasa bado hawajaweza kwenda kusolve hii bifu yao wawili. So niliweza kwenda kuwa tu nikipitapita pale vile YouTube nikaweza kwenda kupata moja ya interviews ya zamani tena sana ambayo Diamond sorry, I mean, ambayo Alikiba aliweza kwenda kuifanya akiwepo Sporah Show. Na hapo hivyo huyo journalist aliweza kwenda kumuuliza ni kwa nini wewe yani uko na namba Alikiba ama ni kwa nini huna mahusiano pamoja na Alikiba. Hebu acha niweze kwenda kuplay hii video hapa hivi ndio uweze kuweza kwenda kuiona.
Una namba ya Diamond kwenye simu yako?
Nilikuwa nayo kipindi fulani, nilipohisi amenikosea nikaona sina ulazima. Nilisikia amesema kwamba tulirekodi wote ile nyimbo Single Boy, kana mimi mwenyewe ndo nilifanya nyimbo yake Lala Salama, akanifuta, nikahisi amenikosea sana. Sikuwahi kufikiria kufanya nyimbo naye.
Hiyo nyimbo ambayo Diamond alikufuta, nani alimuita mwenzake wafanye naye collab?
Hakuna alimuita mwenzake na kwenda kutembea kama nyumbani, watembelea studio, kumtembelea producer wangu, nikamkuta Diamond ndani ya studio, kuta amesha record kabisa. Sikiliza, nikaambia imba vizuri sana, mbia Ali, nakuomba uingize zile sauti zako za juu. Ambia imba bwana, at least chochote kile imba. Sasa mimi pale nikaja kusikia nyimbo imetoka, ameingiza yeye vile nilivyokuwa nikiimba.
Okay, hii hapa hivi, hii ni kali tena sana. Okay, so basically hapa hivi Alikiba anaeleza hapa hivi side ya story yake ni ya kwamba Diamond Platnumz aliweza kwenda kumwomba Alikiba aweze kuweza kwenda kuingiza vocals zake kwenye nyimbo ya Lala Salama, na Alikiba alivyofanya hivyo, baadaye nyimbo ilivyotoka akaweza kwenda kuisikia na nyimbo hiyo ikaonekana kwamba sauti zake amezifuta, lakini kilichoweza kwenda kumshangaza yeye Alikiba ni ya kwamba Diamond Platnumz aliweza kwenda kuweka vocals yani za kwake yeye mwenyewe, lakini akiweza kwenda kuimba jinsi ambavyo Alikiba alikuwa akiimba kwenye hiyo nyimbo. So yeye kama msanii ama yeye kama binadamu, hii ni kitu ambacho kiliweza kuweza kwenda kumkasirikisha na akaweza kwenda kuichukulia personal, na pia hii ikaweza kwenda kusababisha yeye kuweza kwenda maybe labda ku delete namba ya Diamond Platnumz. But anyways, hii part ni part ambayo Alikiba ameshaizungumzia tena sana mara nyingi tena sana. Lakini kitu ambacho ni muhimu kwa sasa, especially kwa hivi ambavyo hawa wasanii wote wawili wameisha kuwa ni wasanii wakubwa tena sana, not just in Tanzania but also Africa. Unaelewa, I feel like huu ni mwaka ambao hawa watu wawili wanafaa ku come up with a project together, for business purposes. Unaelewa, hata kama hawa watu wawili wako na beef zao ama personal issues zao, I feel like kuna wasanii wengi tena sana ambao wana look up to these two guys, na pia mashabiki wengi ambao wanatamani siku moja hawa watu wawili waweze kuweza kwenda kupatana. Wachana hiyo kuweza kwenda kupatanishwa kwenye mamisiba ama kwenye maharusi, yani ile ya wao wawili kupatana pia kuweza kwenda kutoa like a joint album, unaelewa, ama like a joint EP ama even a single, unaelewa. So I'm pretty sure hichi ni kitu ambacho kitaweza kwenda kuwafurahisha mashabiki wengi tena sana, na mimi pia nikiweza kwenda kuwepo mmoja wapo. Hebu nijulishe kwenye comments, wewe unafikiria hawa wasanii wawili watapatana kweli, ama kuna siku moja ambayo tutaweza kuweza kwenda kuwaona hawa wasanii wawili wakiweza kwenda kuwork kwa project ya wao wawili kwa pamoja? Hebu tujulishe kwenye comments. Na pia, do you really think ya kwamba hii bifu yao inasaidia kweli kukuza mziki wa Tanzania, ama ni maneno tu ya watu, ama hizi tu ni fikra tu ambazo watu wako nazo, unaelewa? Kwa sababu waga nasikia watu wengi tena sana wanaongea kwamba oh, hii beef ya Alikiba na Diamond Platnumz inasaidia kukuza game, but kivyangu mimi sidhani hivyo, kwa sababu huu ni mwaka ambao mziki umeisha change tena sana. Ukiweza kwenda kucheki kwa sasa, Diamond Platnumz ni msanii mkubwa tena sana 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 Afrika, na pia Alikiba naye pia ni legend mkubwa tena sana East Africa, unaelewa. So I'm pretty sure hawa watu wawili wakiweza kwenda kukutana na kuweza kwenda kuachia kazi kwa pamoja itakuwa ni good business move. Hebu usisahau kuweza kwenda kunifollow kwenye Instagram at Runtownhb na pia kuweza kwenda kusubscribe kwenye hii channel.